Miche 400 ya mbegu za korosho itagawanywa katika wilaya za Mbeya ili kuinua kilimo cha korosho ndani ya mkoa huo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Patric Mwalunenge, ambapo ameeleza kuwa viongozi wa chama na makatibu wawe tayari kuratibu zoezi hilo ili miche hiyo iweze kuwafikia wahitaji.
Tutahamasisha kufufua zao la korosho kwa maeneo ambayo kuna miche, lakini pia na kuanzisha mashamba mapya ya zao la korosho. Mbegu ndio hii hapa imeingia, ni kilo 400. Kwa wataalamu wa korosho, wa bodi ya korosho wanatuambia hizi kilo 400 zinakwenda kupanda ekari 2000 na tutazigawanya kwa wilaya zetu. Kila wilaya itapata kwa mgawanyo sawa sawa kwa hizo ekari 2000. Wito wangu viongozi wa chama, makatibu, mtufanye uratibu huko kwenye wilaya zenu, ni watu gani wanaohitaji kwa kipindi cha awali ambao tutaanza kuwagawia na wapande ili zao la korosho kipindi hiki cha mvua. Lakini nimepewa ahadi pia na ataongea mtu wa bodi ya korosho kwamba huu ni mwanzo tu, watatutengenezea tena mbegu zingine na tutaendelea kuzigawa kadri mahitaji yatakavyokuwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwa makatibu wa wilaya kuratibu vizuri, kuangalia kwamba wanachama wetu wanapata hizo mbegu, lakini pia na wananchi wa kawaida ambao wako huko kwenye wilaya zetu wapate mbegu na wapande zao la korosho. Jamani, zao la korosho ni uchumi, zao la korosho ni pensheni ya maisha. Zao la korosho linahifadhi mazingira. Kwa maeneo ambayo miti imekatwa na hakuna miti, zao la korosho likishapandwa maana yake tutahifadhi mazingira, lakini pia ni uchumi, lakini pia linahifadhi mazingira kama nilivyosema. Kwa hiyo tulipe kipaumbele na litatusaidia sana sisi kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Mbeya, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya amemshukuru mwenyekiti kwa kuitekeleza ahadi yake na kueleza namna utakavyoweza kuisambaza miche hiyo ili iweze kuwafikia wakulima na kuleta matokeo chanya.
Shehena hii ya kilo zaidi ya 400 za mbegu za korosho kutoka kwa mwenyekiti na uongozi wa CCM wa mkoa wa Mbeya. Nimepokea mbegu hizi kwa maana moja tu ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuwezesha wananchi wake kiuchumi. Ahadi hii ilitolewa na mwenyekiti wetu katika mkutano mkuu wa CCM wa mkoa wa Mbeya pamoja na viongozi wenzake. Sasa ndio inaanza utekelezaji, na mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa nimepokea na nitawasiliana na wakuu wa wilaya wenzangu kwa halmashauri zote za Mbeya kuhakikisha maafisa wetu wa kilimo wanashiriki vizuri katika kuchambua maeneo na wahitaji wa wakulima wa kuotesha zao hili, na wote watapata kwa mujibu wa maelekezo ya mwenyekiti. Na hii ni kuhakikisha mbegu hizi zitawafikia walengwa na lengo zima la kuwawezesha wananchi kiuchumi linafanyika kwa vitendo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Sisi kazi yangu ni kwenda kutekeleza na nitafanya hivyo kwa kushirikiana na wenzangu.
Mandela Chikawe, afisa kilimo kituo cha Mbeya, amesema malengo yao ni kuwainua wakulima na kilimo cha korosho na kwamba wataendelea kuleta mbegu hizo awamu nyingine ili ziweze kuwasaidia wakulima.
Tumekabidhi mbegu za korosho kilo 400 kwa mwenyekiti wa CCM mkoa, ikiwa ni ombi ambalo walilitoa mwezi uliopita. Lakini mbegu hizi kilo 400 zinaweza kuzalisha miche 56,000 ambayo inaweza kupanda kwenye ekari 2000. Kwa hiyo uletaji wa mbegu hizi ni mwanzo tu, pia tuna mpango wa kuleta mbegu nyingine, lakini pia tutaendelea kushirikiana na mkoa kwa masuala ya utaalamu na mambo mengine ambayo yanahusu zao la korosho. Nitoe wito kwa wadau wote wakiwemo wakulima kwamba wajiandae kikamilifu. Zao hili ni zao ambalo lipo kimkakati na mbegu hizi tunazitoa bure kwa wakulima wote. Kwa hiyo wasisite kuwasiliana na sisi au mkoa pindi wanapohitaji mbegu hizi.
Felix Lianiva, yeye ni mkulima, amemshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuitekeleza ahadi yake ya kuwasaidia wananchi kujikwamua kiuchumi na kwamba uwepo wa mbegu hizo za korosho utasaidia wakulima kukua kiuchumi.
Kitendo cha kupokea hii korosho kutoka kwa mwenyekiti tumeipokea kwa furaha kubwa sana. Ni kwamba sasa kila mwananchi, maana amesema mwenyekiti kwamba ni uchumi, atatukomboa kiuchumi. Nashukuru anaanza kutekeleza moja ya ahadi yake kwamba ataleta mbegu ya korosho ili mwanachama wa CCM na sio mwanachama wa CCM aweze kujikomboa kiuchumi. Kwa niaba basi hii korosho tumefurahi sana na tunahakika kwamba sasa mwananchi Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya atapanda korosho, ataepukana na umaskini. Umaskini ndio kitu ambacho wao wanatakiwa tujikomboe nacho na tutajikomboa. Kwa hiyo tunamshukuru mwenyekiti kwa kutimiza ahadi yake na kwa kutuletea hii mbegu, na sisi wenyewe tutaisaidia. Lakini sasa wananchi kwa niaba ya wakulima wa Mbeya, na waomba sasa wapokee hii mbegu kwa moyo mkunjufu na ikatumike kama ilivyopandwa ili tuweze kuwa nayo. Na hii korosho ukipanda leo, baada ya miaka mitatu unaanza kulima. Hii ndio pension ya sisi wakulima. Kwa mkulima, pension yako ndio hii hapa.